Fanya kuma la mamake kazi, acha malalamiko. Ukiwa una kazi utamwekea mtu mbaya.
Sasa ndugu mtazamaji, kauli ambayo umeweza kuisikia na imeleta mazao makubwa ya maneno ambayo yameonekana kuwakera na kuleta ukereketwa kwa wasanii wengi, akiwemo pia Harmonize na baadhi ya watu mbalimbali wakiweza kumpa ujumbe kijana Diamond Platnumz kwa maneno aliyoweza kuyazungumza ya matusi kwa wananchi. Haijalishi kwamba Diamond kwa hivi sasa ana mafanikio makubwa na ana maisha mazuri, lakini kitendo cha kuwatukania watu mama zao na kuwadhihaki kwa kuwaona kwamba hawafanyi kazi ni jambo ambalo pia limeweza kuwafanya Watanzania wengi waweze kumchukia Diamond kwa kauli aliyoweza kuizungumza. Binafsi haikuwa kauli nzuri, hata kama kwa level aliyofikia ni level ambayo ya maisha mazuri, na ifahamike kwamba Diamond amekuwa na ushawishi mkubwa sana, hivyo kwa hekima na busara ambayo ilitakiwa na ilitakikana kwamba aweze kuitumia ni fursa ya kuweza kukaa kimya. Wanakwambia siku zote ni heri ukakaa kimya, na jibu la mpumbavu ni kumkalia kimya. Hivyo kwa hekima ya Diamond ilimpaswa aweze kukaa kimya na kunyamaza, kuchunga ulimi wake, na mwisho wa siku amejikuta akizungumza maneno ambayo yamezaa chuki na kutengeneza pia baadhi ya watu waweze kumchukia rasmi kabisa Diamond Platnumz, na imeweza pia kumpunguzia mashabiki wengi sana ambao hawajapendezewa na kauli ambayo ameweza kuizungumza. Kwa hiyo nafikiri ni hasara kwa upande wake, na sidhani kama chuki huwa zinamfanya mtu aweze kuendelea kimaisha ama kimafanikio. Hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo ni swala ambalo pia Diamond inabidi ajitathmini sana, na akiwemo pia hata Harmonize ambaye hajapendezewa na kile ambacho ameweza kukifanya kaka yake, lakini pia na mtu ambaye aliweza kumsaidia katika mafanikio. Ndio maana Harmonize kwenye hili sakata hajazungumza neno lolote, lakini hajapendezewa na Diamond.